Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Karibu katika ulimwengu wa Hatua TV. Subscribe kwenye YouTube channel yetu, gusa alama ya kengele itakayokujia ili tuweze kwenda sambamba kabisa. Kule Instagram tunatumia jina la Hatua TV, ukitufollow na sisi tutafollow back, lakini kwa maoni, ushauri na mambo kadha wa kadha unaweza ukatucheck kwa namba yetu ambayo inapatikana WhatsApp. Pale ukienda Instagram namba iko juu kwenye biography. Mimi ni David Muktalu. Naam, leo miongoni mwa vitu ambavyo tulikuwa tunavisubiri kwa hamu sana, tumeona sakata hili baada ya kutokea, kila mtu amesema lake. Tulisikia Baba Levo akimkingia kifua Harmonize na akazungumza mambo mengi kabisa, lakini akaja Mwijaku, yeye ndo akafika mbali kabisa na kwamba bado ataendelea kusimama na Harmonize kwa sababu Harmonize ni ndugu yake kabisa, ni mshikaji wake, ni mtu wake wa karibu. Lakini pia tumeshuhudia kwa baadhi ya mashabiki, kila mmoja amekuwa na upande wake kwenye ishu ya Harmonize na Kajala. Leo tulikuwa tunamsubiri kwa hamu sana na huenda tulikuwa tunasubiri kauli yake itakuwaje, na kweli bwana ametupatia kile tulichokuwa tunakisubiri. Na maanisha bwana H.BABA leo kafunguka ya kwake, na yeye kazungumza yale ya moyoni kwake na ameweka wazi kabisa kwamba sasa yeye anasimama na Kajala na ametangaza vita pamoja, kuwatangazia vita Baba Levo pamoja na Mwijaku. Of course tunafahamu hawa watu ni machawa na chawa kiongozi ni Baba Levo, anajulikana vizuri. Sasa kitu ambacho kidogo kinakuwa kigumu kwa H.BABA ni kwamba alisha turn the back kwa Harmonize, yani alishampa mgongo Harmonize. Inakuwa ni ngumu sana kwake yeye sasa hivi ama kwa kipindi hiki kurudisha tena mgongo kwa Harmonize. Hivyo ameamua kuchagua upande wake na ameamua kusimama kivyake, huku yeye akiamini anaweza akamove ama akasimama na Kajala, na amesema atatoa siri zote ya chanzo cha Harmonize kumuondoa Kajala pale nyumbani. Nadhani unaweza ukashangaa sana kumuona Baba Levo anamsaidia Harmonize, H.BABA anamkataa Harmonize. Na unaweza ukasema labda mimi namuonea H.BABA. Ngoja nikusomea alichokiandika hapa. Kwanza ameweka posti picha ambayo inaonyesha mguu wa Harmonize ambao una tattoo ya picha ya Kajala pamoja na mtoto wake Paula akiwa mdogo kabisa zamani. Tunafahamu aliichora hiyo Harmonize katika mguu wake, na leo pia katika Insta story yake Harmonize ametuonyesha hiyo tattoo. Imeonekana bado iko pale na amesema itabaki hapo, alizungumza hivyo. Lakini baada ya kuweka picha hiyo, H.BABA aliambatanisha na maandishi yanayosomeka kama ifuatavyo, na nukuu: sababu ya K kuondoka kwa Nyadundo naijua mimi. Tuonane jioni kupitia hapa hapa Insta yangu. Kwa hili nasimama na Kajala. Huyo Nyadundo wenu mtabaki naye wenyewe. Tatu za mchongo jumlisha Baba Levo wa mchongo, nasimama na dadangu Kajala Masanja. Naliamsha jioni hapa hapa kwa H.BABA msema kweli. Waswahili wanakuambia ukitaka kumuua nyani malizia hapa, usimtizame usoni. Huo ni ujumbe ambao ameuweka H.BABA akituhumu kwamba tattoo alizozichora Harmonize ni za mchongo, lakini pia Baba Levo anayezungumza kumtetea Harmonize yeye mwenyewe ni wa mchongo, lakini ukweli wote yeye ndio anayeujua na atauweka wazi. Hapa hapa nikakumbuka kauli ya H.BABA mwenyewe kwamba baada ya Mwijaku kuzungumza kwamba anafahamu shida ya yeye kublokiwa na Harmonize ilikuwa ni yeye kwenda kutembea kwa Harmonize, kumshauri, kuzungumza baadhi ya mambo ambayo yanamhusu Harmonize, hususan kuwasiliana na mtoto wa Kajala kwamba achane nayo kwa sababu alimsababishia matatizo. Huyu huyu H.BABA alisema Mwijaku alifanya makosa makubwa sana, aache kwenda kugonga na kubisha hodi kwenye milango ya watu. Yeye anajua siri za Harmonize, amezijuaje? Lakini H.BABA huyo huyo alinyanyua kinywa na kumzungumzia Karima Story kwamba Karima Story anasema anajua siri za Harmonize. Anajuaje? Yeye anataka aje awe mke mdogo au anaitamani nafasi ya Kajala? Swali ni je, yeye anaijua siri ya Kajala kupigana ama kugombana na Harmonize? Je, yeye ni nani? Yeye ni mdogo wake Kajala? Anataka naye awe mke mdogo?
Ni maswali ambayo mara nyingi watu wengi wamekuwa wakizungumza kwenye comments. Usije ukasema oh, ni maneno ya Hatua TV. Hapana, ni maneno hata ukipita kwenye page yake watu wamemshambulia sana, na nitakujia na hiyo video ya Konde Music Worldwide walivyotililisha baadhi ya maneno yao kwa wakisema hana lolote, siku hizi hawatishi na watamuonyesha kazi. Lakini swali langu ni je, kwa nini kipindi ambacho tunashuhudia muunganiko wa wasanii, watu kadha wa kadha wakianza kusapotiana, kwa mfano tumeshuhudia Ibra wa Konde Gang akimsapoti ama akitaja jina la Rayvanny, Vanny Boy ambaye tunafahamu alikuwa na bifu naye baada ya kuzinguana na Harmonize. Tunamuona Harmonize akiimba ngoma ya Diamond Platnumz, Konde You Wanna Party akiwa kule Kenya. Lakini pia tunashuhudia na kuona wazi kabisa tunamuona bwana Harmonize akikutana na Sallam SK ambao tunafahamu walikuwa ni wahasimu wakubwa, hata kupeana mikono ilikuwa ni shida. Kwa nini leo tunashindwa kuamini ama kukubali na kuungana kwa pamoja kusapoti msanii wetu? Lakini ugumu unakuja wapi? Kwa sababu Kajala pia ni sehemu ya sanaa ya Tanzania. Hivyo umuhimu nadhani kuwaweka sawa hawa watu wote. Bahati nzuri sana kauli ya Harmonize iko straight. Alisema wazi kwamba ndio ameachana naye, anamwombea kila la heri kwa sababu sababu zilizowafanya wao waachane ni too personal, yani ni zile binafsi sana, hawezi kuzianika wazi. Lakini sisi tunaojua mengi, tunaojua vingi, wasema maneno mengi, ndo tunaibuka akina H.BABA, tunasema tunaeleza kila kitu kwa sababu tunakijua. Can you imagine? H.BABA mwenyewe hakuwa na story na Kajala wala hakuwa na story na Harmonize baada ya kuondoka Konde Music Worldwide. Kapata vipi hizi infos? Lakini anasema yeye ana watu ndani ya Konde Gang. Je, hao watu walioko ndani ya Konde Gang ni kweli wako tayari kumhujumu Harmonize ambaye ndiye kwa namna moja ama nyingine ana kaugali kao? H.BABA anachokisema kitakuwa ni kweli safari hii? Ni swali ambalo kila mmoja anatakiwa kujiuliza na ni muhimu. Lakini Tanzania ni nchi huru sana sana sana, na ashukuriwe Mwenyezi Mungu kwa sababu tupo katika hii nchi ambayo kila mmoja una uwezo kuzungumza kile unachohisi, unaweza ukakizungumza pasipo kuzuiliwa wala kupingwa na mtu awaye yeyote yule. Kikubwa tu usivunje sheria wala kuondoa uhuru wa mtu mwingine. So H.BABA ametumia uhuru, ametumia ile haki yake ya kikatiba kuzungumza ama kutoa maoni yake, na nachoshukuru Mungu hajamtukana yeyote kwenye maandishi yake zaidi ya kusema ni tattoo za mchongo, Baba Levo wa mchongo na stuff kama hizo. Tunaujua moto wa Baba Levo, sidhani kama H.BABA atauweza. Wa Harmonize maybe labda kidogo anauweza kwa sababu Harmonize huwa ananyamaza hajibu, lakini kwa Baba Levo kaya kanyaga. Vipi ndugu yetu Mwijaku? Maana yule sasa ndo hanaga simile, na wakianzaga kuliamsha yeye na Mwijaku mara nyingi sana mshindi anakuwa ni Mwijaku. Sasa sijajua kwa safari hii anatangaza vita na watu wawili ambao wanazijua vizuri vita zake na wanajua kuzipigana vile vile, vita za maneno, figisu na namna ya kutengeneza attention. Je, H.BABA na attention kubwa kumzidi Baba Levo na Mwijaku? Naomba nijue comment yako hapo chini. Usisahau ku turn on notification, lakini pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Pia kutufuata Instagram kwa jina la Hatua TV. Kikubwa tunapokea maoni ya mtu awaye yeyote ile. Si lazima usifie kile tunachokifanya Hatua TV, lakini pia ukikosoa na kutoa maoni unaweza kuwa unatusaidia zaidi kufanya vizuri zaidi, ila inapobidi basi tupe maua yetu tukiwa bado hai. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Mimi naitwa David Montalo.